Kongamano hilo limehusisha makundi mbalimbali yakiwemo bodaboda, bajaji pamoja na wajasiriamali wa mazao mbalimbali.
Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA tunampongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga fedha kwa ajili ya makundi haya maalum ambayo yatakuwa yamejumuishwa kwenye mnyororo wa thamani na kuchangia pato la taifa.
Mgeni rasmi katika kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere, amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile, ameeleza kuwa tayari serikali mkoani Rukwa imesaini mkataba wa soko jingine la kimataifa litakalojengwa mtaa wa Kanondo Manispaa Sumbawanga ili kuwawezesha wajasiriamali kupeleka mazao yao na kufanya kazi katika mazingira bora na ya kisasa zaidi.
Tayari serikali tumesaini mkataba wa ujenzi wa soko la kimataifa la mazao ambalo tutalijenga pale juu panaitwa Kanondo, ya kwamba tutakapoanza ule ujenzi tuhakikishe tunaweka pia stendi ya kuweza kuwasaidia wenzetu wajasiriamali wadogo watakaopeleka mazao yao pale, mboga mboga na mazao mengine kwenye soko la kimataifa la mazao.
Katika kuhakikisha juhudi zinazofanyika na serikali hazikwami, baadhi ya wananchi wamepongeza na kutoa maoni ambayo matarajio yao ni kuona vikwazo vinaondoshwa katika upatikanaji wa mikopo inayotolewa na serikali katika kuwasaidia wajasiriamali.
Mimi ni muuzaji wa nguo. Tulikuwa na changamoto nyingi hapo nyuma. Changamoto mojawapo ni soko letu ambalo lilikuwa bado halijaanza kufanya biashara, lakini kwa sasa kutokana na mikakati iliyowekwa tunaona wazi kuwa soko litafunguliwa na biashara tutazifanya vizuri. Pia tumepata kianzio ambacho ni mikopo aliyotupatia mama itakayotuwezesha sisi kufanya biashara na kujikwamua katika mambo mbalimbali ya kiuchumi.
Za kifedha, natoa wito wa kwamba na wenyewe kwa ujumla wawe mstari mmoja kuunga mkono, wahakikishe hawawabuguzi watu katika kufuatilia mikopo yao, na wahakikishe huduma wanazisogeza moja kwa moja kwa walengo walipo, na wasiwe na figisu zozote. Na wakati huo huo waondoshe baadhi ya vipengele ambavyo vinaendelea kusumbua na kuchelewesha mikopo hii. Mkopo huu mtu anatakiwa upate kwa wakati bila usumbufu wowote. Vigezo vile na masharti ambavyo mama amekwenda kuvidhamini basi wavipunguze, badala yake wakijiridhisha tu huyu mtu yuko kwenye biashara, ametambulika na eneo la uongozi wake, viongozi wamemdhamini pale kupitia dhamana ya mama, basi waweze kumwezesha.